Mtazamaji, wafanyabiashara kutoka kaunti ya Kiambu wamefurahia kupunguziwa malipo ya kodi ya biashara zao kwa kiwango cha asilimia 50 na kupewa nafasi ya kulipa leseni hizi kwa awamu mbili kwa mwaka badala ya kulipa mara moja kama ilivyokuwa hapo awali. Kupitia sheria ya fedha ya kaunti hiyo ya mwaka 2024-2025, wafanyabiashara wadogo sasa watanufaika na punguzo kwenye malipo ya ukaguzi wa afya ya umma, chakula, dawa na usafi wa jumla, hatua ambayo itawanufaisha wamiliki wa maduka ya rejareja, mikahawa midogo, wasusi, vinyozi, maduka ya M-Pesa na vibanda. Hatua hii itawaruhusu wafanyabiashara kulipa leseni kwa awamu mbili kwa mwaka sawa na bima za magari. Na kwa mujibu wa waziri wa biashara wa Kiambu, Susan Gatwiri, mbinu hii inalenga kuleta mazingira bora ya biashara haswa kwa wale wanaokabiliana na hali ngumu kiuchumi.
What we are saying is the small scale traders now have been given that relief when it comes to the permit. Over and above that, you are able to pay the business permit twice in a year. So if you come to you today, if you're supposed to be charged 3,000 shillings and you have maybe 1,500, we'll give you again up to another time to come and collect the fee. Your license is valid from the period that it has been issued. So there is nothing like running away from our staffs. No, it will be
Mambo itaenda iki change, itabadilika pole pole. Hii ni step kubwa serikali imeanza kuchukua. So kwa hiyo yote tunasema ni asanti, na tunaomba bado gharama ishuke kidogo kwa kidogo.